Na kimataifa, nchi ya Somalia imeomba mechi zake za kimataifa za timu yake ya taifa The Ocean Stars zichezwe ndani ya nchi hiyo, tofauti na ilivyo hivi sasa ambapo mechi zake zimekuwa zikichezwa nchi ya jirani Djibouti. Ombi hilo limetolewa na Waziri Mkuu wa Somalia Hassan Ali Khaire kwa Rais wa CAF Ahmed Ahmed ambaye yupo ziarani nchini humo. Waziri huyo mkuu amemuomba rais huyo wa CAF kuweza kulifanikisha jambo hilo kwa sababu wananchi wa Somalia wanataka kuiona timu yao ya taifa ikicheza kwenye ardhi ya nyumbani na kuishangilia kama wanavyofanya watu wengine wa mataifa mbalimbali kwa timu zao za taifa, pamoja na kuona timu zingine za taifa zikipambana na timu yao ya taifa ndani ya Somalia, sio kwenye nchi jirani ya Djibouti. Kwa upande wake, Rais wa CAF Ahmed Ahmed alimshukuru waziri mkuu huyo wa Somalia na kumwahidi kuwa CAF itafanya kila linalowezekana kusaidia kuwepo kwa amani nchini Somalia kupitia mchezo wa soka, kwa sababu soka ni mchezo wa mshikamano na unaleta watu pamoja. Mchezo wa wapinzani wa jadi wa ligi kuu nchini Denmark baina ya Brøndby na FC Copenhagen uliingia dosari mara baada ya mashabiki kurusha mizoga ya panya uwanjani. Mizoga hiyo ya panya ilirushwa na mashabiki wa timu ya Brøndby ambapo timu yao ilipoteza mchezo huo kwa bao 1 mbele ya wapinzani wao FC Copenhagen. Mashabiki hao walimrushia mizigo hiyo ya panya mlinzi wa timu hiyo Ludwig Augustinsson wakati akienda kupiga kona, na picha za video zinaonyesha mchezaji wa kimataifa wa Slovenia Benjamin Verbic akimsaidia Ludwig kuondosha mizoga miwili ya panya kwenye uwanja huo unaomilikiwa na timu yao wenye uwezo wa kuchukua watu takriban 28,000. Na leo hii mechi za Jumanne Aprili 18 ligi ya mabingwa ni kati ya Real Madrid na Bayern Munich, wakati Leicester City wakikipiga dhidi ya Atletico de Madrid. Mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi ni Hamisi Olela, Super Sub.